But it hurts. Najitia nguvu. And tuseme maybe hata kama mlikuwa mnanitaka kunitesa sana, hamngengojea hadi niende kabisa vile mliningojea. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are good. I'm also good. It's me, your girl Angie B. And before I say anything, I thank God for the fact that He has made it to me. And I thank for those who are supporting me, maybe by subscribing, liking, commenting, and also sharing my videos. God bless you so, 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 so much. So, I've been passing through your comments and I've seen what you people are telling me. And nawashukuru sana kwa advices zenyu and I can't take them for granted. But ni ile amjui the reason is why nasema I cannot forgive Brighton the PL. You know, si I more so si tuna consider Mila sana, but yani tu vile mi najua for my own, yani for my own good and for the baby's sake najaribu kuavoid hii kitu. Si eti niko na madharau ama umang'aa, si eti maybe niko rude ama si eti niko nini, no, si eti nasema hizo vitu zote kwa ubaya. I'm saying it because I feel it from the bottom of my heart and I feel that I should not go back to Brighton. So the only thing that is remaining ni kwanza ningoje hadi nizae, then I will think of that. So na kitu ingine pia, for now maybe I can say this world has taught me a lesson, na nataka tu kuendelea na masomo yangu. For now, anything to do with marriage I'm not in. Let me be the way hivyo tu vile niko, na si eti nakataza Brighton the PL mtoto wake, no, yeye ni babake na atabakia kuwa babake, na si tunamnyima rights za kuona mtoto wake ama nini, but kitu yenye sitaki ni kukaa mimi na Brighton in the same house na maybe eti tunaishi kama bwana na bibi ama girlfriend na boyfriend. No, for now wacha ibaki kwa vile imebakia. Na another thing, kitu inaniuma ni kuwa the huyo dem mwenye maybe sijui niseme ilikuanga aje, hata nyinyi mmejiuliza maswali mingi, mbona kama Brighton alikuwa ananiprank, mbona pia akaweka TikTok? Hiyo kitu inaniuma sana. Imagine mtu anakuprank, hata mimi kwa prank zote zenye nimeshai prank sijaienda in extent eti ni post huyo demu apost kwake na Brighton apost kwake. Hiyo ndio kitu iliniuma tena zaidi tena sana. Juu kitu watu wengi waliangalia, wanakuja wananiambia, "Angie, tumeona nini TikTok? Angie, nini inaendelea TikTok?" Unaona hiyo kitu inaniwasha moyo tena sana. So mahali imefikia ukipata mpaka nafikia kusema kitu kama hii, sisemi kwa furaha. Tena udem amekuwa best yangu for long period of time, sikatai. Hata kuna video ingine hapo alikuja akanifanyia makeup, hata nyinyi sijui kama mliangalia. So the thing ni mbona kwa mademu wote na huyo dem sijakuwa sasa naweza sema nini, nimekuwa tuseme hata na mabeshte wengine wenye wako close sana na mimi, ama maybe angeniprank hata na sister yangu ama like kitu yenye kitu kama hiyo, but beshte yangu mpaka alikuja akanipaka makeup, akanifanyia hizo vitu zote kwa nyumba once once, na kutoka hiyo day sijakuwa nikiinteract naye sana. So tena najiuliza maswali lingine, mbona Brighton akongojea nikaenda kwetu ndio akakuja kufanya kitu kama hiyo, akalete dem? Then mbona after nimesha post ndiye akakuja baadaye akapost? Si unaona, sio kitu inaniwasha. Mbona akongojea nikapost ama akongojea nikapata ile video na ndio baadaye akakuja akapost video yake? Mbona hakunitangulia? Juu mimi sikuwa na hizi intention. Juu hiyo kitu siseme niliona like leo, nikakaa hiyo siku yote, kesho yake ndio nikapost. After nilishikwa na machungu kwanza, nikasema maybe inaweza kuwa kitu kama hii na hii, let me give it time, but it could happen. But the moment wakati nimesha post ndio niliona baadaye na yeye amesha post. Unaona hiyo kitu inaniuma tena sana. So mafans wangu, si eti mimi ni mbaya ama mimi niko na roho mbaya ama niko na kichwa mbaya, na si tunajitakia maisha mabaya, najitakia maisha mazuri. Na najua hakuna mtu mwenye anaweza jitakia maisha mabaya at all, at all, at all. Najua most of you are like mothers, wengi ni wakubwa kuniliko na niko kama mamangu mzazi, so si tunadharau kitu yenye mnanipea mimi, no. Nikijaribu kuelezea, hata ukijaribu kujiweka kwa socks yangu, maybe you are just judging me according to how you are seeing that nasema I can't forgive Brighton. Ujui deep inside me the way I'm feeling.
Maybe mnaweza niona hivi but you don't know what I passed through. You don't know at all. Na maybe wengine mnasema sijui mambo ya kiki, sijui mnaongelelea nini. Ni sawa. Mi sina shida na nyinyi. But what I know ni kuwa the truth will always set a person free. And I can't take any tuseme advantage ama nini nikuja hapa just talking shit for nothing. No. I'm talking the reality. And by saying this, I'm also helping some girls. There are some girls wenye wako young kama mimi, na maybe naweza waambia kuwa msirashie by the way kitu inaitwa love. Love hapana. Kwanza settle, mfanye masomo and all of that, love ikuje baadaye. By the way, niko mkiniangalia hivi, I don't know mnaweza sema niko na miaka ngapi, but as for me niko 19 years old. Na turn 20 hii mwaka. Sitawaambia mwezi nilizaliwa, lakini na turn 20 hii mwaka. So as you can see, bado miaka yangu ni kidogo. Naweza nikazaa na bado niendelee na maisha. Na nawashukuru sana na ndazidi kusema hii kitu. By the way, mmenipea moyo sana, mmeni advice. Na mkiona na nilisema ukiona nimefikia kufika mahali kama hapa, maybe kuja kusema hii kitu, si tunasema juu niko na furaha. No. Sisemi juu niko na furaha. Nasema juu imeniuma. Nasema juu ya pain, yani nasikia pain ndani yangu. But nile najitia nguvu nasema haina haja nishinde nikilia, mbona nishinde nikilialia? Hiyo kitu ilini hurt, nikaumwa na kichwa kama siku mbili, tumbo yangu ikakaa like iko empty, sikuwa na feel like kula kitu. Tumbo ikaniuma, ikanibidi niende hospitali, hospitali nikaenda. Kufika bado sikusaidika. This life has no balance. Na sichukii mtu yoyote, like for real. Kwa roho yangu nimeshawasamea, nimesamea Brighton the PL, nimesamea pia plus hiyo dem, sina ubaya ama chuki. Lakini the thing is, nataka tu nikae maisha yangu ni settle na nijifunze kuishi hivyo. Kama ni wakati wa marriage, time yake itafika. This time for everything. Yeah. Kuna time ya kila kitu. Sihukumu mtu, sinenei mtu mabaya, wala si tunapuuza kenye mnaniambia, but at the moment being, wacha nikae hivyo. Kama yeye anaona maybe ako na haraka ya kuoa, ama maybe imefika maybe time yake yenye anaweza oa, mi sina shida, anaweza move on. Na mwenye mnasema nda regret, haina shida. Kama ilikuwa imeandikwa, mi najuanga kama imeandikwa kilicho chako kitabakia kuwa chako, na kama ilikuwa imeandikwa nikuwe na yeye, haitakuwa hivyo. So I have no doubts at all. I just believe in myself and I just believe in God. God is the giver and God is the taker. And you can't force issues. You can force issues at 20 years, but at long last ikuwe ni kazi bure. So guys, si tunasema hivi maybe juu ya nini, no. Na sina madharau kwa mtu yoyote. I've started from zero, but I know soon I'll be somewhere. If others have made it, why not me? Maybe leo unaniona nikilia, maybe leo unaniona nikihuzunika, but you don't know about my tomorrow. Kesho utanipata nikismile, nikicheka na nikifurahia. So that's why I'm saying that usio na mtu anze maybe kumtukana, hujui kitu kinaendelea kwa maisha yake, unaanza kuingililia, unaanza kumtukana. Na maybe si eti mtu akikuja kuongea ama akijitokeza ongee, si eti naongea vitu za ujinga, no. Kuna maybe mtu anaweza watch hii video imsaidie kesho.
Maybe kwako unaweza dharau, uone naongea, maybe unasema udem anakuja hapa anatuambia stori zake za life. Okay, ndio maana watu ukienda kanisani maybe unatoanga ushuhuda ama kitu kama hiyo. Juu unafunza wengine, unawahimiza msifanye kitu kama hii ama hii. Tena semekananga, yani usikufe peke yako. Kama kuna kitu yenye inakuumiza, just itoe kwa roho, iseme short, yani fanya tu kuisema itoke kwa roho kuliko ujinyamazie. So that's why I'm finding it difficult kunyamazia tu ikiniumiza. And at this moment, the way I am, I'm just lonely and I feel like just talking. But to you, my friend Lynn, ulinikosea tena tena sana tena sana. Hata the way hiyo jioni yake after kuona nimereact, mbona hukunipigia simu niambie Angie ilikuwanga prank, acha kuwa hivi na hivi? Ama after kusikia nilitoka kwa Brighton, mbona jioni yake ama the same same time aungeniambia Angie usikuwe hivyo, just cool? Mbona mkongojea mpaka nikaenda? That's my big question. You knew very well that nimeondoka nimeenda. So kama ilikuwanga mnasema vitu zenye mnasema, mbona hukuniambia Angie it was just a prank, just cool hivyo na hivyo? Mbona ukongojea nikaenda then ndio mnakuja sijui mnafanya all of those shit? What's that now? You know, I'm just in a confusion, in a dilemma. I'm just left like that with a lot of regrets. Si eti sina moyo wa kusamea, niko nao moyo wa kusamea, but it hurts. Najitia nguvu. Yeah, najitia nguvu. At least ungejaribu kunitext ama uniambie Angie hivi na hivi. By that time you, yani Lynn is my best friend. Hiyo time nilikuwa na kucall una ignore my calls. I was chatting you, you are just ignoring my calls, all of that. We kama ilikuwanga kitu yenye unasema maybe, mbona hiyo saa hukuchukua hata text yangu niambie Angie usijam ni hivi na hivi? Hiyo kitu niliniuma tena zaidi. Mkongojea vizuri nikaondoka. Hata kama ni prank, ukisha prank mtu mbona usimuite yote mwambie ilikuwanga prank? Mbona hamkuniita mkaniambia Angie? Juu mimi najuanga kama ni kitu prank, hata watu yenye tuseme maybe hata kama mlikuwa mnanitaka kunitesa sana, hamngeongojea hadi niende kabisa vile mliningojea. Hata ungeongojea hata nikifika gate uniite uniambie Angie come back, it's a prank. But yes, my friend, what did you do? I texted you, nikakuchat, I called you, never received my calls. Then mnatarajia mimi mseme niko na moyo mzuri sana. Yaani tu ni just forget it na just nikubali na niseme it's okay, I wanna just move on ama I'll just come back. Hata we mwenye unaangalia hapo maybe mnanijudge. Jiweke kwa kiatu yenye niko. Ingekuwa ni wewe, mtu akuache uende hadi chini, hadi utoke kabisa uende. Utoke tu uende. Hata hiyo time hajui mahali unaenda, unaenda tu juu ya kwenda. Utoke hata hajui unaenda wapi ama kwa nani, amekuacha. Then mna expect mnaona sasa mimi ni mbaya. Mnaweza kuniambia Angie, you will regret it. Unaweza feel aje na uko kwa situation yenye niko sahi? How can you feel like for real? Fear just God. Hiyo kitu inaniuma na sitaki kukumbuka. Nikaenda the same day. Nikaenda kwa beshte yangu mwingine. By the way, in this world hakuna rafiki wa kweli, ni Yesu tu. Juu after kufika hapo ni mtu wenye pia nilikuwa yani namuona ni wa maana, but pia alinitenda, but nasemanga siku ya Mungu ipo. Kuna watu wenye by the way unaweza kuwa unacheka na mtu but deep inside sijui anakuchukia ama anakufikiria aje.
Juu after nilienda hapo kwa beshte yangu, imekaa siku hata ni siku moja tu peke yake, ameanza kuleta ma issues sijui nini mara nini. By the way, sitaki kukumbuka all of those things, sitaki kukumbuka kabisa. I have to be strong for my baby. But I'm thankful at least now, at least niko na tuseme mahali naweza kaa comfortable. Yeah, niko na hapo. Niko na hapo. I try my best. So ndio nakwambia maybe mwenye utatazama hii video, usikimbililie maybe kunijudge, usikimbililie maybe kunisema mabaya. Before that please, yani tu before tu kitu kama hiyo, jua tu kenye ina happen na ufuatilie hizi video zote vizuri, ndio vitu zitakuwa poa. So guys, acha nimalizie tu hapo. I'll keep on updating you vitu zinaendelea, and all shall be good. So for now, I'm just waiting for your comment there, and God shall bless you so, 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 so much. Nice time.